Watu habari kutoka Mbeya, ana story una Rayvanny. Vipi kwanza? Na Rayvanny mahusiano yenu yako vipi sasa hivi?
Sisi tuko sawa, mbona tuko yente kabisa.
Rayvanny kutoka WCB sasa hivi ameanzisha lebo yake Next Level Music. Unaliongeleaje swala hili kutoka WCB ikiwa kama ni mtu ambaye unamfahamu vizuri Rayvanny, umeishi naye, mshikaji wako wa karibu?
Mi Ray, na cha kwanza napongeza kipaji chake, cha pili napongeza juhudi zake, chochote ambacho amekifanya na chochote ambacho amekiweza kukiaccomplish kimeweza kutusaidia na sisi wengine kwa namna moja au nyingine, whether ni direct au ni indirect. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya mi nakiappreciate sana, kwa sababu pia ana represent taifa letu katika level kubwa sana ya kimuziki. Na wewe jaribu kuwaza tu, huyo mtu mimi nimesoma naye, nimetengeneza naye muziki toka tunakuwa hadi tumefikia level hii, I should be proud. Ni jambo baya sana mimi kuhisi kwamba natakiwa niwe nijisikie kinyongo nikimuona mwenzangu anafanikiwa. Na tunatoka mtaa mmoja, yani tunatoka maeneo fulani hivi ambayo familia zetu zinajuana kihivo. Kwa hiyo it's all love with me and him.
Kwenye social networks tuliona kuna kiklipu fulani Gachi ukiwa unazipiga vitu hivyo. Hivi ile ilikuwaje kwanza mzee? Alafu pia issue kama hizi kitaani kwenye public brand yako inakuwaje hapo kwenye masuala ya brandi na masuala ya kuzipiga? Yaani umekuwa pia kuna interview moja niliona nasemekana kwamba ni baadhi ya matukio ambayo Gachi waga anapenda sana kuzipiga nini. Hivi kwanza hiyo imekaaje? Kuna ukweli wowote?
Sasa nitaiaddress hiyo leo. Mimi nimekuzwa katika familia fulani hivi, tumekuzwa kwa discipline. Hilo tukio wakati linatokea nilikuwa nimetoka kwenye recording session, nimefika hapa asubuhi, nilitokea mtaa nyuma tu hapo chini. Nimefika hapa natua nakuta kama kuna ugomvi, kuna jamaa anampiga mwanamke. Lakini huyo jamaa anapompiga mwanamke kulikuwa kuna mama pembeni ambaye ni mama mimi namfahamu kabisa, ni wa mtaani kwetu hapa. Alikuwa kama anaamlia naye akasukumwa, mwanamke akapigwa mtama, anapigwa mateke sana.
Oh.
Hilo mimi sikuweza kuvumilia. Sikuweza kuanza kufikiria brand au chochote. Nilienda nikamvaa jamaa, nikaanza kupigana naye. Lakini kuna mtu alikuwa anarekodi hilo tukio. Lakini wakati anarekodi, kuna mtu huyu huyu aliyekuwa anarekodi nyuma yake alikuwa anawaambia bwana, hao ni kawaida yao, yani hao niliokuwa naingilia ugomvi wao ni kawaida yao.
Okay.
Ehe, lakini mimi kwa sababu unajua mimi sijui masuala ya mtaani, lakini sikio nimefika tu nimekutana na hilo tukio, hata ingekuwa sehemu gani nikikutana na ajali siwezi kusema oh mimi GACH B sijui nitulie sijui nini nani, lazima nivue chochote ambacho niko nacho cha ugachibi niingie kama mwananchi wa kawaida. Na pale nilikuwa mwananchi wa kawaida kuweza kusaidia tukio ambalo lilikuwa linaendelea.
Okay.
Japo mimi nilikutia katikati, ila inavyosemekana kwamba wale ambao walikuwa wanapigana ilikuwa ni kawaida yao kupigana. Lakini mimi kilichonifanya niingilie pale, nilimfikiria yule anayepigwa kama mdogo wangu, na nikimfikiria yule mama anayesukumwa pale kama mama yangu akijaribu tu kutaka kuweka amani sehemu, alafu kuna mtu nani alikuwa ni kijana ambaye mimi naona kabisa angeweza kutulia, kwa sababu hata kama una hasira kiasi gani, akitokea mtu mzima anakuzuia usifanye jambo, inatakiwa umsikilize. Na niliona yule kama amemdisrespect yule mama, amdisrespect jamii pia.
Kweli, kweli for sure.
Kwa I had to get in. Kwa haijalishi hiyo itachafua picha yangu au itasafisha picha yangu, mimi nilikuwa sijali kuhusiana na hilo, nitaka tu ile situation pale ikae sawa.
Okay. Goma linasumbua sasa hivi la Mtumbadi, Mimi Mars amemshirikisha Marioo, of course mkono wa kwako. Hebu tupe moment kidogo ilivyokuwa studio na vitu kama hivyo. Ilikuwaje kuwaje mpaka ikatokea lile goma?
Ni kama kawaida sisi bana, unajua kama ninavyokuelekeza siku zote, sisi wasanii bana, sisi na wasanii. Mimi mwenyewe najiita msanii kwa sababu na yani niko kwenye sanaa na uwezo wa kukamilisha nyimbo from scratch. Tunapokuaga studio it's all about music. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeitengeneza hiyo beat before, na kuna namna nilikuwa naifikiria, nikahisi kimpata Mimi Mars itakuwa poa. Mungu si Athumani, Mimi Mars akawa amenicheki nitakiwa tufanye session. Na tayari nilikuwa nina beats ambazo naziona kabisa hizi zitamfaa Mimi Mars. Na kweli tulivyofika siku ya session nimeplay two beat, hiyo hiyo kaipenda, na hiyo hiyo ndo tulioanza nayo, na ngoma ndo hiyo hiyo ya kwanza kutoka. Na mara ya kwanza hata Marioo hakuwepo, tulikuwa mimi na Mimi Mars. Akachagua beat, alivyochagua beat akaingiza vocal zake, na katika kuisikiliza tukaja kujua kwamba hapa kuna uhitaji wa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine si mwingine bali ni Marioo. Kwa Marioo ikabidi tuwasiliane naye tena, ikapangwa session nyingine, tukafanya session ya Marioo pia. It was fun kwa sababu Tunapokuwa tunafanya hizi wenyewe huaga tunatafuta muda ambao kila mtu yuko katika mood hiyo. Ukiwa kwenye mood kazi hai feel kama kazi, unahisi kama uko una enjoy, lakini kumbe ndo unatengeneza kazi.
Utaratibu wako kufanya ngoma uko vipi? Huwa kwanza una compose beat then unampa msanii au msanii anakuja kwanza na mashairi yake na vitu kama hivyo, unatengeneza melody ndio unamcompose beat?
Kwa mimi mara nyingi inategemeana. Msanii anaweza akawa amenitumia idea yake afu nika compose beat, lakini kuna muda mwingine ambao mimi mwenyewe nakuwa nimekaa namfikiria msanii fulani, nafikiria na style fulani akipita. Kwa hiyo nikitengeneza mimi beat nitahakikisha nimetengeneza melody pia, hata kuandika pia naweza nikaandika mwenyewe ili tu msanii aweze kupata ile picha. Kwa sababu msanii akifika studio akiipenda beat, yeye anakuwa na picha yake ambayo ni tofauti na wewe producer ulikuwa nayo. Lakini kama ukiwa ni producer umetengeneza beat na umempa msanii na njia, inakuwa ni rahisi na mnaweza mkaongea kwenye lugha moja kiurahisi zaidi.
Okay, kuna issue ya maproducer kupewa credit. Naona ipo lakini sio sana. Kwenye video za wasanii unakuta video inaanza mpaka inaisha, kuna video nyingine hazina kabisa hata ile title, jina la producer ambaye amefanya audio, ikiwa audio ndo msingi wenyewe wa muziki wenyewe. Hii unaiongeleaje?
Kuhusiana na title kuwepo au kuto kuwepo, sidhani kama ni swala la msingi sana. Swala la msingi mimi nahisi ni vitu vinavyofuatana baada ya title. Mtu kujua hii ngoma ametengeneza fulani sio shida, ila kama ametengeneza mtu fulani hata kama haijulikani, ila kama anapata maslahi yanayoendana na alichokifanya, hicho ndo kitu cha msingi. Tukiangalia wenzetu huko kuna kazi zinafanyika na watu 10. Hauwezi ukasema unaweka jingo tu, maana yake itakuwa nyimbo nzima ni jingo tu. Kwa hiyo jingo sio mchongo sana, lakini wenzetu wana utaratibu wa kwamba kila kazi ikitoka wanatoa credits kwa kila aliyehusika. Gita alipiga fulani, kinanda alipiga fulani, mtu fulani alifanya kitu fulani. Na sio tu wanatoa credit ili mtu ajue hichi kitu alifanya ni mtu fulani. Wanatoa credit ambazo zinahusika pia na kwenye masuala ya kupata mirabaha na haki stahiki ambazo msanii anastahili au yule mwandishi na mtu mwingine yote ambaye amehusika kwenye hiyo kazi ya sanaa anastahili kuvipata.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.